Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Basi hii itakuwezesha wewe kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao wanakuwa wanapata taarifa za kimichezo pasipo kuanza kutafuta sehemu zingine, kuanza kuhangaika huku na kule. Unakuwa unaweza kuzipata moja kwa moja kwenye simu yako kwa kuweza kupokea ujumbe ama notification kwamba kuna taarifa mpya imeweza kukufikia kutoka Winner Media. Basi bila shaka naona kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafaidika kwa kuweza kuwa wanapata taarifa wa kwanza kabisa kuliko wale ambao bado hawajabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha wakabonyeza na alama ya kengele. Fanya hivyo kama bado hujafanya hivyo. Bana, pia maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment, niandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama kawaida yetu. Ebana, mwendelezo wa kuelekea mtanange mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua ya robo fainali kwa upande wa Tanzania. Sasa hivi unavyoambiwa kwamba maasimu wote wakubwa hapa nazungumzia Afrika, Mamelodi Sundowns wakitarajiwa kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania, ila klabu ya Al Ahly wenyewe tayari wameshaweza kutua nyumbani Tanzania wakiweza kusubiri mtanange muhimu kabisa ambao utakwenda kuwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, huku upande wa pili ni Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ni kuhusiana na hali ya majeruhi ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Taarifa kutoka klabu ya Young African imeweza kutolewa taarifa mbili, ambapo kocha Miguel Gamondi ameweza kuorozesha majina ya nyota ambao watakaocheza katika mchezo wa huu wa robo fainali. Majina hayo yamepelekwa moja kwa moja kwenye uongozi wa Young African ambao unaambiwa mpaka sasa wameweza kuweka mkakati wa kuweza kutoa bonus ya zaidi ya shilingi milioni 500 kwa wachezaji wa klabu ya Young African pindi ambapo watakapofanikisha kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa taarifa kuhusiana na majeruhi ni ya kwanza kabisa nikupatie ni kwamba kuhusiana na Yao Kouassi, unafahamu kwamba Yao aliweza kupata majeraha kwenye mchezo wa Azam FC. Sasa unaambiwa Yao Kouassi majeraha yake yameonyesha kwamba ataweza kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, na unavyoambiwa kwamba madaktari wamekuwa wakiendelea kuweza kumpatia matibabu usiku kucha. Hivyo basi inatarajiwa kwamba Yao Kouassi atakuwepo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba Tola Yao Kouassi hatakuwepo, basi mashabiki wa Mamelodi Sundowns huenda ikawa ni taarifa mbaya kwa upande wenu. Pia unavyoambiwa Pacome Zouzoua sasa hivi yupo kamili gado safi kabisa. Yale majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua sasa hivi yameweza kukata. Munkali iliyopo ni kuhusiana na mchezo sasa. Na mtu mwingine ambaye Khalid Aucho katika nafasi yake, unaambiwa Khalid Aucho sasa hivi anaendelea kabisa vizuri na mazoezi, na Mamelodi Sundowns na mashabiki zake wamsubirie kuweza kumuona Khalid Aucho akiwa ndani ya uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, Mamelodi Sundowns dhidi ya klabu ya Young Africans. Sasa majina ya wachezaji ambao wameweza kuorozeshwa katika mchezo huo, unaambiwa kabisa golini Djigui Diarra Kuwepo ukiweza kushuhudia Metacha Mnata akiwa ni golikipa msaidizi katika mtanange huo, huku beki kuna Dickson Job atakuwa sehemu ya mchezo huo. Pia unaambiwa Bakari Nondo Mwamnyeto yeye mpaka sasa hajaweza, ndo anafika leo kutoka kule Mongali ambako alienda kucheza dhidi ya Mongali timu ya taifa. Sasa yeye kwenye kikosi hajaorozeshwa, lakini kuna Ibrahim Bacca, yeye unaambiwa yumo ndani kabisa Ibrahim Bacca. Pia kuna Lomalisa Mutambala, kuna pia yupo Faridi Musa Malik, unafahamu shughuli yake na mwalimu ameweza kumuongeza pale katikati. Yupo Fredi, Jeffrey Fredi akiweza kuwa pale, huku kuna Mudathir Yahya mwenye mechi yake, yeye pia ameweza kuorozeshwa kwenye kikosi hiyo. Sure Boy unafahamu shughuli yake pia. Alidi Aucho wameweza kumuongeza pale, Okra Magic, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa katika orodha hii. Pia unazungumzia pia yupo Joseph Guede, kuna Musonda, kuna Waridi Mzinze, yupo pale ndani ya dimba na yeye akiweza kuorozeshwa. Stephane Aziz Ki, unafahamu shughuli yake, yeye pia atakuwepo ndani ya uwanja. Jonathan Mkude ni miongoni mwa watu ambao pia watakuwepo katika mtanange huo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kikosi cha Miguel Gamondi kimesheheni wachezaji na wote unavyoambiwa kwamba wanaitaka mechi, huku uongozi wa klabu ya Young African chini ya mdhamini wao GSM unaambiwa kwamba wamepanga kuweza kutoa bonus kubwa zaidi kwenye mchezo huu, kwa sababu wana imani ya kwamba wachezaji wao wana uwezo wa kufanya jambo lolote katika mtanange huu mkubwa kabisa ambao umetolewa macho Afrika nzima ikiweza kusubiri kuweza kuona ni nani na nani ambao watakuja kuweza kufanya maajabu katika ardhi ya Tanzania. Kumbuka kwamba Simba wenyewe wanasema kwamba hawahitaji robo fainali, wanaitaka nusu fainali, lakini kwa upande wa Young African wenyewe wanakuambia kwamba fainali ndio kitu muhimu, kwa sababu fainali imeshaanza kuwanogea. Unafahamu walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walicheza dhidi ya USM Alger, lakini wakapoteza fainali hiyo. Lakini wanakuambia fainali hii ya klabu bingwa barani Afrika wanaiona kabisa ni sehemu ya wao kuwepo, huku Mamelodi Sundowns na wenyewe wanasema kwamba kama Yanga alifika fainali kombe la shirikisho, iweje ashindwe kuweza kufika fainali? Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa walikuwa ni wachambuzi wa kule South Africa walipokuwa wakiweza kuzungumzia kati ya mtanange wa Mamelodi dhidi ya klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kusikia ni yapi ambayo mapya yatakayojiri, nami nitakuweza kusogezea hapa hapa ndani.